Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kubana. Ni style ya ninja style, lakini tutaibana kwa nyuma. Ni style nzuri na ni simple. Tutatumia nywele ya maridadi kutoka katika kampuni ya Prima Afro, na namba yetu ni nyeusi namba 1, rangi ni nyeusi namba 1 ndio rasta ambayo tutatumia. Kwa kuanzia kwanza tutakwenda kwanza hii nywele yetu tunataka tufahamu huyu mrembo ambao tunambana. Unaweza kubana kwenye nywele yoyote yenye dawa na isiyo na dawa, lakini huyu mrembo wetu nywele yake haina dawa kabisa, alafu ana nywele nyingi. Kwa hiyo watu wengi huwa wanaogopa style kama hizi kwamba mtu mwenye nywele nyingi anaweza akabana. Jamani, inawezekana kabisa. Kama sisi leo tunakwenda kufanya practical ya kumbana huyu mtu ana nywele nyingi sana, nywele zake ni natural ndefu alafu ni nyingi, lakini tutakwenda kuona maajabu ya jeli yetu ambayo tunatumia. Jeli tunayotumia ni jeli ya Olsan. Kikubwa kwenye kubana, hakikisha uwe ni mtu ambaye unaweza kumiliki nywele vizuri, kuzinyoosha vizuri. Unaona jeli yetu ni hiyo, jeli ya Olsan. Kwa ambaye haifahamu, Olsan ni jeli ambayo tunatumia kubania nywele ambazo za dawa na ambazo hazina dawa. Tumekuwa tukiongelea katika video zetu nyingi. Kwa hiyo tutakwenda kuweka, unaona jinsi ambavyo tuna apply alafu unainyoosha. Nywele zetu sisi tumeosha tu, tukazikausha na taulo. Zinatakiwa tu zikaushe na taulo, usibo dry. Unaona hiyo ni brush maalum kwa ajili ya kunyooshea nywele tunayotumia hapo. Unaona? Baada ya kupaka tunatumia brush yetu ambayo sasa tunanyooshea nywele zinyooke vizuri, alafu tutakwenda kufunga. Na jinsi ya kuibana nywele kama hii, hakikisha unabana kwa partition. Tunaanza kipande cha kwanza, alafu utakuja kipande cha pili. Hii itakusaidia nywele zako kushika vizuri. Jamani, kwa wale ambao mna saluni, unapamba maharusi au unabana tu staili za nywele, unawabana watu kawaida, hakikisha unatumia mbinu hii. Usibane nywele zote kwa pamoja alafu ukabana jeli, ukapaka jeli juu. Kuna mwingine tu anachukua nywele zote kwa pamoja zote, yani tunapozungumzia zote, yani nywele zote zilizopo kichwani alafu anazibana sehemu moja. Hapana, hatubani hivyo. Ukitaka jeli yako ishike vizuri, nywele ndani inyooke, iwe na muonekano mzuri, tunabana kwa ngazi kama hivyo ambavyo tunafanya. Hiyo ni ya kwanza, layer ya kwanza, alafu tunakuja layer ya pili ili nywele inyooke na ikamate jeli vizuri. Watu wengi wamekuwa wakipata matokeo tofauti. Ni bora umwambie mtu kubana saloni kwako ni gharama kwa sababu unatumia jeli nyingi, lakini ukambana vizuri. Na sio kwamba tunatumia jeli nyingi kiasi hicho mpaka nywele inakuwa imeloa jeli, hapana. Tunanyoosha tu ile nywele vizuri. Unaona jeli ambayo mimi na apply. Una apply jeli yako, alafu unanyoosha. Kikubwa sio kujaza jeli. Kujaza jeli sio kubana nywele. Ni kuweza kumiliki, yule fundi kuweza kunyoosha. Unaona jinsi ambavyo tunanyoosha ile nywele? Yaani mtu anaweza akasema kwamba mtu labda ana dawa, kumbe ni nywele ambayo haina dawa. Tunabana kwa partition. Kama ulikuwa ukihangaika jinsi ya kubana nywele ambayo natural inakushinda, haikai vizuri, upate muonekano mzuri. Kuna watu wengine wanapamba maharusi, wanamwambia bi harusi ni lazima kwanza aweke dawa alafu ndo abanwe. Bi harusi mwenyewe labda alikuwa hapendi kuweka dawa, lakini anaambiwa kwamba aweke dawa ndo abane. Sio kweli, tuna uwezo wa kuibana nywele natural na ikawa na muonekano mzuri kabisa. Unaona jinsi ambavyo nywele yetu inanyooka. Na hii sio kwamba tunaitumia kwenye nywele natural peke yake, hata nywele ya dawa unaibana kwa partition hivi hivi. Lakini nywele natural ndo inakuwaga kwamba ni kikwazo, watu wengi wanahangaika nayo na wenye masaluni wanapata shida, mwisho wa siku wanaishia kumwambia mtu aweke dawa ndo aje kubana. Sio kweli, unaweza ukabana nywele yako ambayo haina dawa na ikanyooka vizuri kabisa. Kikubwa tu unatakiwa ufahamu jeli yetu ambayo tunatumia ya Olsan, jeli ya Olsan, iwe unatumia nywele ambayo ina dawa ama haina dawa, inadumu kwa masaa 12 tu. Kama umebana asubuhi saa 1 itakwenda mpaka usiku. Yaani tunaposema masaa 12 sio kwamba saa 1 mpaka saa 12 tu, hapana. Yaani kwa maana ni siku nzima hiyo. Kama umebana asubuhi ni biharusi, mpaka utakapoitoa saa 6 usiku unapokwenda kulala tayari itakuwa imeishia hapo. Sio jeli ambayo inaweza ikakaa siku 3 siku 4, hapana. Ni jeli ya siku moja tu. Inatumika ndani ya siku moja mpaka ule muda ambao utakwenda kulala, basi itakuwa imeisha. Lakini inabana nywele yako na inakaa vizuri kabisa. Unaona jinsi ambavyo sisi inanyooka. Huyo binti ana nywele nyingi sana, lakini tuliweza kuimanage na kuibana vizuri. Kwa angalia jinsi ambavyo tutabana style yetu. Tutakwenda kufululiza sasa hivi kuwa na madarasa kadhaa ya jinsi ya kubana, kwa sababu tumegundua watu wengi wana shida ya kubana nywele. Kwa hiyo tumeanza na hii ya kwanza ambayo inafahamika kama ninja. Na sisi ninja yetu, ninja unaweza ukaweka style mbili. Ninja style unaweza ukaiweka katikati.
Alafu unaweza ukaiweka nyuma. Kama sisi hapa tumechagua kuiweka nyuma, lakini pia tutaleta darasa ambayo ninja itakaa katikati. Tutalileta hapo. Ya kwanza tumeanza ninja yetu itakaa nyuma. Haya, baada ya hapo sasa tutakwenda kuanza kutengeneza mbele. Mbele tutaamua kumweka tu style kidogo, tuta design kitu ambacho kitakuwa ni kizuri ili apate muonekano ambao unapendeza. Kama unaamua tu kurudisha nyuma sawa, lakini kila mtu ataweka mbele jinsi ambavyo anapenda. Mwingine atapenda tu kurudisha nyuma, au unaweza ukadesign style yoyote. Haya, sisi tutatengeneza hizo urembo mbele. Tutakwenda kugawa edge hapo mbele, tutavitengeneza hivyo. Angalia vizuri jinsi ambavyo tunatengeneza. Hizi za nyuma tayari tushazibana, kwa hiyo zilizobaki hapo mbele tutakwenda kuzitengeneza style. Tutakwenda kukata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Na hii woga pia inawasumbua watu wengi. Naomba muiangalie kwa makini kabisa. Tutakwenda kugawa kipande alafu unanyoosha hizo nywele. Tunatumia kitana ambacho meno yake ni madogo sana kwa ajili ya kunyoshea. Unaona jinsi ambavyo tunanyoosha. Unakata kipande, unanyoosha, alafu nywele unaipaka jeli inaenda kukutana na nyenzie kule. Haya, baada ya kumaliza tutakata kipande cha pili. Kipande cha pili kwa wale ambao wasiweza kutengeneza hii staili mbele. Staili za mbele, unakata kipande cha pili, unakizungusha. Lakini unapozungusha hakikisha usiharibu kile cha kwanza jinsi unavyopitisha. Unaona jinsi ambavyo tunakigawa? Tunazungusha, hakikisha kinanyanya jeli vizuri, kinapata jeli vizuri, unakinyoosha. Unaona jinsi ambavyo inatokea? Ni simple kabisa. Yes, wakati tunaendelea kutengeneza style yetu ya mbele, ningeomba kuwakumbusha wale ambao ni mara yako ya kwanza ndio umekutana na hii channel yetu. Jamani, please, kwanza tunakukaribisha karibu, lakini hakikisha umesubscribe kwenye button yako hapo kwenye screen ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu utakapo subscribe kwenye channel yetu itakuwa ni rahisi sisi tunapoweka video zetu wewe kuziona kwa urahisi. Lakini pia hakikisha hiyo button ambayo imeandikwa notification uibonyeze iwe on na isiwe off. Hakikisha iko on ili sisi tunapoweka tu video yetu mpya wewe unapata taarifa kwamba Face wameapply video yao mpya. Kwa sababu mafunzo ni mengi, tuna vitu vingi sana ambavyo tutakwenda kukusaidia kujifunza kupitia online, kupitia simu yako. Tunaamini sisi tuna chuo cha urembo, lakini sio kila mtu atabarikiwa kufika chuoni kwetu, kulingana labda na sababu za kimaisha, kulingana na sababu labda za umbali. Lakini why not hii elimu tusiitoe kupitia mtandao? Kile ambacho wanajifunza darasani wanafunzi wetu, na nyinyi pia tutawaletea kupitia mtandao. Kila siku tunasema kwamba kile Mungu ambacho ametubariki tutagawana kupitia njia yoyote ile. Kwa hiyo na sisi ambao tunafuatilia kupitia simu tutagawana tulichobarikiwa kupitia YouTube channel yetu hapa. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe kwenye channel yetu, button yako notification on, ili tunapoweka vitu vipya visikupite. Lakini pia nimetoa uhuru wa mtu kusema. Sisi tunaweza tukawa tunafundisha hivi, lakini wewe kuna kitu ambacho unatamani sana kije, pengine sisi tungekifundisha lakini sio kwa wakati huu. Please andika hapo chini kwenye comment, mimi naomba kufundishwa kitu fulani. Mfano, kuna darasa ambalo limepita, kuna mwenzetu mmoja ameomba matumizi ya pasi, kujua matumizi ya pasi, jinsi ya kuiwasha na kuitumia. Tunalifanyia kazi. Nafikiri ndani ya siku mbili hizi, siku chache tutaleta hilo darasa, kwa sababu ni ombi na tumeona yoyote anayeomba lazima tumfikishie kile ambacho amekihitaji. Kwa hiyo ni fursa kwako. Chochote ambacho unakihitaji sisi tutakileta kwa ajili yako. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Yes, sasa hapo tuendelee na darasa letu. Baada ya kumaliza, tulikuwa tunazungumza wakati tunatengeneza style ya mbele. Baada ya kumaliza, tutakwenda sasa kufunga rasta yetu. Unaona jinsi ambavyo tunaiweka. Rasta yetu tumeifungua ni bunda moja kama na nusu. Tumeweka bunda moja na nusu. Tumeenda kuiweka nusu kwa nusu. Unaona nywele zake ziko chini. Nywele ziko chini, alafu utakwenda kupitisha uzi ambao unapita kwenye nywele yake, alafu unazunguka kwenye rasta. Kwenye nywele yake unazunguka kwenye rasta. Unaona jinsi ambavyo tunaushonea. Tutakwenda kushonea ili ile rasta yetu ishike vizuri. Na rasta yetu hapo tulipoiweka, hapo kwenye nywele ndio inakuwa center. Kwenye nywele yake panakuwa center. Iliyoko chini ni nusu na iliyoko juu ni nusu. Tunazungumzia urefu.
Na tumeiweka kwa kunyooka. Kipande kiko mbele, kipande kiko nyuma, alafu tunashonea hapo, tunapita kwenye nywele yake, alafu unapita na kwenye hiyo rasta kwa juu. Tunazungusha uzi ili papate uimara, nywele yako ishike vizuri, ishikamane na rasta vizuri. Baada ya hapo tutakapomaliza kushonea ndio tutakwenda sasa kutengeneza hiyo style yetu ambayo inaitwa ninja style. Ni style simple lakini ina muonekano mzuri kabisa. Unaweza ukaitumia kwa ajili yako mwenyewe, unaweza ukaitumia kwa ajili ya mtoko wako, au kama wewe ni msalonisti unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutengeneza watu ambao wanaenda kwenye shughuli mbalimbali. Ni style ambayo simple, hata kama unaenda kazini unaweza ukabana. Yes, unaona huyu binti alivyokuwa na nywele nyingi na hapo nywele yake imetuna as if kwamba ameweka kibanio hapo nyuma. Unaiona nywele yake hiyo hapo chini inaonekana. Kwa hiyo tutachana kipande cha kwanza utakinyoosha vizuri, alafu utafunua kile kipande cha pili pia utakichana, utakinyoosha vizuri. Baada ya hapo utakwenda kuona hatua sasa inayofuata. Unaona jinsi ambavyo tunachana vizuri? Yes. Tukishamaliza tunazikusanya kwa pamoja. Kwa hiyo nimekusanya zile rasta pamoja na nywele yake. Hakikisha unabana vizuri nywele ya mteja wako isionekane, then unaanza kutwist kwenda mkono wako wa kulia. Unaona ninavyo twist mkono wa kulia. Na tunaanzia upande wa kulia kwenda kushoto. Huu mkono ambao nimevaa hizi bangili ni mkono wa kulia. Kwa hiyo na twist kwenda kutoka kulia kwenda kushoto, lakini nywele yangu nainyongea kulia. Kadiri unavyozunguka na ile nywele unainyonga. Hapo ndo tunatengeneza sasa hiyo style yetu. Unazunguka ukiwa unanyonga nywele yako, na wakati wa kunyonga unazinyoosha vizuri. Unaona ninavyonyonga mkono wangu, angalia jinsi mkono wangu unavyofanya. Hiyo rasta unaizungusha. Huku wewe unazunguka kutengeneza hiyo style na mkono wako pia unanyonga, ndo unaisokota hiyo rasta. Unaona jinsi ambavyo tunafanya? Yes, hivyo. Unaona tunanyonga, tunazungusha. Unanyonga, unaitwist kwanza alafu unazungusha. Unaona jinsi ambavyo inakaa? Unaibalance vizuri. Hebu imagine ile nywele ilivyokuwa nyingi, tumeweza kuimanage, imekaa vizuri hivyo, imenyooka, na tumeweza kuimudu huku kwenye rasta ikakaa vizuri kabisa. Baada hapo utaseti nywele yako vizuri. Na uzuri wa hii haina haja ya kushonea wala kuweka clipping zile chupio, hapana. Kama umeibana vizuri inakaa yenyewe bila kuweka chupio ama kushonea. Yes, na huo sasa ndio ukawa muonekano wa mwisho wa mrembo wetu. Namuona jinsi ambavyo yeye mwenyewe kwanza alikuwa amefurahi. Tumeibana nywele yake imekuwa simple, alikuwa akiamini kwamba ana nywele nyingi haziwezi kubanika style yoyote, lakini tumebana imekaa vizuri na tumemtengeneza style yake simple hapo nyuma. Kumbuka style ambayo tumetengeneza leo ni style ya ninja style ambayo unaweza ukaibania kwa nyuma kama hivyo, lakini pia unaweza ukaibania katikati. Leo tumeleta darasa la kwanza ambao tumeibania nyuma, lakini pia tutakapofanya katikati tutaleta darasa lingine hapo. Kwa hiyo jamani, mimi niseme asante kwa wewe ambao ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye darasa letu. Tumejifunza somo letu zuri. Ninaomba niwaache kwa ajili ya kwenda kuandaa somo lingine ambalo tutalileta hapa. Mwisho wa kipindi cha leo ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi niseme jamani, nawapenda sana na sana sana na sana. Usiache kufuatilia channel yetu. Endelea kuwa mfuatiliaji mzuri kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Karibuni sana na kwaherini.